Rais wa Marekani Joe Biden amesema anapitisha mwenge kwa kizazi kipya alipokuwa akielezea uamuzi wake wa kuondoka ghafla kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais wa mwaka 2024. Amesema hayo kwa Wamarekani kwa mara ya kwanza Jumatano usiku katika hotuba yake kutoka ofisi ya White House maarufu kama Oval Office iliyohitimisha zaidi ya miaka 50 katika siasa.
The war in Ukraine comes to an end by the House.
Biden mwenye umri wa miaka 81 kwa wiki kadhaa alikuwa amekataa shinikizo kutoka kwa Wademokrat wenzake la kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho, kufuatia kile kilichoelezwa kwamba kutofanya vyema katika mjadala kati yake na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump uliofanyika Juni 27, akisema wakati mmoja ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayeweza kumshawishi aondoke.
I revere this office, but I love my country more. It's been the honor of my life to serve as your president. But in the defense of democracy, which is at stake, I think is more important than any title. I draw strength and I find joy in working for the American people. But this sacred task of perfecting our union is not about me. It's about you, your families, your futures. It's about we the people. So I've decided the best way forward is to pass the torch to a new generation. That's the best way to unite our nation.
Biden ameshatangaza kwamba anamuunga mkono makamu wake Kamala Harris mwenye umri wa miaka 59 kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic. Mwanasiasa huyo mkongwe anaungana na James K. Polk, James Buchanan, Rutherford B. Hayes, Calvin Coolidge na Harry Truman kama marais ambao wote waliamua kutogombea muhula wa pili. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.